Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nyuma yangu utaliona jeshi kubwa la wanawake wamenizunguka na nina ujumbe mkubwa sana kwa wanachadema wenzangu na Watanzania wenzangu. Kanda ya Kaskazini ndiyo kanda pekee ambayo ninaweza kujivunia mbele ya kikao chako mwenyekiti, ambacho kanda ambayo katika majimbo 35 ya uchaguzi nina majimbo 10 katika hatua ya awali wanawake wameshinda na kuongoza kura za maoni. Na wanawake hawa hawajaongoza kura za maoni kwa tofauti ya kura 5 au 10, ni tofauti ya kura 120, 130, 240. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina majimbo 35. Nina wagombea wote 35 kwenye majimbo yote. Kanda Kaskazini tuna kata 702. Tuna kata 702. Tuna wagombea udiwani kwenye kata zote 702. Mwenyekiti, kumbuke mwaka 2015 kanda pekee iliyoongoza kura za uraisi kwa asilimia 54 dhidi ya kura za CCM za Magufuli ilikuwa ni kanda ya Kaskazini. Mwaka 2015, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na helikopta moja ilikuwepo pale Kia, ambayo ndio tulikuwa tunaitumia kwa kampeni za uraisi, tulitumia pamoja, unakumbuka, na kwa sehemu chache kampeni za ubunge. Mwaka huu tumejipanga viongozi wakuu wa chama, na wewe unalifahamu kwamba tumeanza mchakato, tutapata helicopter Airbus H225 Rotorcraft H225 Rotorcraft 11 tons 4 seater. Na mwenyekiti, tulijadiliana viongozi wakuu kwamba si moja zitakuwa mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya kampeni angani, tutafanya kampeni ardhini, na tuna cyber soldiers wasiopungua 220 ambao watatufanya kazi kwenye cyber world. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufika hivi leo nina fleet 4x4 ambazo wagombea ubunge wamethibitishia fleet 4x4, magari ambayo yako kwa wagombea 105 ambayo tuta cruise kilomita 3216 kanda kaskazini. Watapita watu hapa. Mwezi wa saba, Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wakuu wa kanda, mwenyekiti wetu Godbless Lema, makamu mwenyekiti Joseph Akomba na mimi katibu wa kanda, tukiwa na naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila, tulizunguka majimbo yote 35 siku 14. Ujumbe wetu ni moja, ng'ombe atachinjwa hapo hapo alipolala, hata kama sio kibla atachinjwa hapo hapo. Nikuhakikishie, kanda kaskazini nina jeshi kubwa la wanawake ambao wamejiandaa kushiriki uchaguzi huu. Nina jeshi kubwa la wanaume waliojiandaa kushiriki uchaguzi huu. Ninakuhakikishia tuna halmashauri za kutosha, tuna majimbo ya kutosha, na kura za mgombea urais tutazilinda kwa wivu mkubwa. Kaskazini mpo? Karibu makamu mwenyekiti.
Kuna makingi wa SWAT nimeshaona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami ni kushukuru, niungane na katibu wetu wa kanda, lakini kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa kanda ya Kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema ambaye ana majukumu mengine kutokana na changamoto za kiutendaji ndani ya chama chetu ambazo zinatoka kwenye serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo amesema katibu, Kaskazini sisi tuna viwango vyetu na wewe unavifahamu kwa sababu wewe unatoka Kaskazini. Nikuhakikishie mbele ya mkutano mkuu, Kaskazini hatujawahi kushuka. Pamoja na mambo yote ambayo yamefanyika Kaskazini na watawala wa serikali hii ya kununua madiwani, ya kununua wabunge na kununua viongozi wetu wa chama, lakini kilichotokea Kaskazini ni kwamba walikuwa wanatusaidia kutoa magugu kwenye ngano. Tuko imara zaidi leo kuliko jana. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshahesabu kura zetu mezani, tunaenda kukamilisha mchakato, na tunakwambia Mheshimiwa Mwenyekiti, Kaskazini tuko tayari kupokea maagizo ya chama, tuko tayari kupokea taratibu za chama, lakini Kaskazini siku zote tunapopokea maagizo ya chama Huwa tunajiongeza. Kaskazini tutajiongeza uchaguzi huu, badala ya kushinda majimbo 18 tuliyoshinda 2015, tunaenda kuwapoteza CCM kanda ya kaskazini. Tanga mpo? Kilimanjaro mpo? Manyara mpo? Arusha mpo? People! Kaskazini! Kaskazini! Asanteni sana.
Nyingi za kuwafanya kinyume cha sheria wapite bila kupingwa. Na jambo hili vile vile walitumia mbinu mbalimbali kwenye chaguzi mbalimbali za marudio katika hiki kipindi cha miaka 5 iliyopita. Na hatua hizo za kuhujumu wagombea zimekuwa zikifanywa na tume isiyokuwa huru na wasimamizi wasiokuwa huru wa uchaguzi kwenye serikali za mitaa. Ilikuwa TAMISEMI, kwenye chaguzi za marudio tume ya uchaguzi, kuanzia kwenye hatua ya kuchukua fomu, kurejesha fomu na hatua nyingine. Sasa kwa sababu sasa basi ni muhimu nguvu ya umma ianze kuonekana kuanzia kwenye hatua ya kuchukua fomu, mambo yote yafanyike hadharani. Kwa naomba kutangaza kwenye mkutano huu kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 saa 5 kamili mgombea urais kwa tiketi ya Chadema atakwenda kuchukua fomu. Tukio hili litafanyika Dodoma tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini naomba kutangaza vile vile kwamba tarehe 12 mwezi August, ambayo ni tarehe ya kwanza ya siku ya kwanza ya uchukuaji fomu za udiwani na ubunge kote nchini, wagombea wa Chadema na viongozi wa mkutano mkuu mjiandae, tuwe wa kwanza kabisa kuhakikisha fomu zinachukuliwa nchi nzima kwa nguvu ya umma. Peoples. Mambo mengine yataelezwa katika hatua za baadaye, lakini nilisema tu nitoe matangazo hayo mawili tu, kwa wameshatangaza wao kwamba wanadhamiria kushinda uchaguzi kwa nguvu ya dola na hawajaleta tume huru. Sisi lazima tujiandae kuwaondoa madarakani kwa nguvu ya umma. People's power. People's. Nawashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.